Kuna mtoto anaitwa Saidi alipotea tangu tarehe 21 mwezi wa 8 akiwa kwao Itigi huko Singida, ambapo alitoka asubuhi akiwa anaenda shule. Mtoto mwenyewe anasoma darasa la 4, lakini siku hiyo hakuweza kufika shule. Sasa ilipofika jioni, mamake ndo akagundua kwamba mtoto wake hajafika shule na hajarudi nyumbani. Kwa hiyo ndo harakati za kumtafuta zikaanza, mtoto kutafutwa kutafutwa, akawa hajapatikana. Sasa walinipigia simu mimi wakaniambia kwamba kuna mtoto wetu amepotea, tunaomba utupostie kupitia kwenye akaunti yangu ya Instagram ya Geah Habibu ile. Nikawaambia sawa, nikamposti. Basi nilivyomposti, kwa bahati nzuri nikapokea simu siku kama ya siku ya pili yake ile, ilikuwa Jumamosi. Nikapata simu, kuna mtu akaniambia hivi, huyo mtoto uliomposti mbona yupo huko kwenye kituo cha kulelea watoto yatima, tulimpokea station. Tulivyompokea station, polisi walimleta, walivyomleta mtoto ndo akapelekwa kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Kumbe yule mtoto ile siku ambayo alikuwa anasema anakwenda shule hakwenda, akaenda akapanda treni, akajificha kwenye treni. Alivyojificha, baadaye polisi ndo wakamuona. Polisi walivyomhoji, we mtoto unatokea wapi? Akasema kwamba yeye anakuja huku Dar kwa ajili ya kuja kumtafuta baba yake mzazi. Kwa sasa baada ya kuwa amehojiana pale na polisi, polisi wakaona wakamkabidhi mikononi mwa ustawi wa jamii, ambako ndo alivyoenda kumkabidhi huko, ndo mtoto akachukuliwa akapelekwa kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Sasa kwa bahati nzuri tu nilivyomposti, ndio taarifa zikawa zimewafikia wale watu ambao walimpokea. Umeona, walivyoona ile picha yake wakasema huyu ndio yule mtoto ambaye aliletwa na polisi kutoka kwenye treni, ambaye tukampeleka ustawi, ustawi akampeleka kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Kwa hiyo baada ya kuwasiliana na wale watu na kuwasiliana na wale ambao sasa walikuwa wameniomba ni posti kuambia kwamba huyu mtoto yupo huku, ndio hivyo imebidi mama afunge safari sasa kuja kwa ajili ya kuja kumtambua mtoto wake, na taratibu nyingine zikawa zinaendelea hapo.
Alipotea siku ya Jumanne tarehe 21, ameamka asubuhi, nimemwandaa kwenda shule. Baada ya kwenda shule, alivyoenda shule ndo akaondoka moja kwa moja, hakurudi tena. Naishi Singida, Itigi. Nimekuja kushtukia saa 1. Baada ya kuona hiyo saa 1, nikasema huyu mtoto kaenda wapi? Nikaanza kuuliza kwa mama zake wadogo, kwa wajomba zake, haonekani. Kila mtu kimuuliza haonekani. Ikabidi niende kituo cha polisi kutoa taarifa. Nilivyotoa taarifa kituo cha polisi, nikaambiwa niende msikitini kwenda kutangazisha. Shuleni niliambiwa hakufika. Maana wamepishana na mwalimu. Mwalimu anaingia darasani, yeye anatoka.
Hiyo siku sasa.
Hiyo siku sasa nikasema sawa, nikatoka. Nilipotoka ndo kwenda kituo cha polisi kutoa taarifa. Haya, nikapiga huku simu Dar es Salaam. Piga simu Dar es Salaam, wakaniambia haya, tutumie namba za nandi zako za simu. Nikatuma. Umeenda kituo cha polisi? Nikaambia ndio nimeenda. Tupe hicho kikaratasi ulichopewa nandi kituoni. Nikawatumia. Mtoto wangu alikuwa na simu kubwa, ndo akanandi akazituma zile namba na picha ya mtoto.
Na picha.
Siku ya Jumamosi nikapigiwa kwenye muda wa saa 9, mtoto kapatikana Dar es Salaam, natakiwa nije Dar es Salaam. Sikuamini ndani ya maisha yangu, nilikuwa najua mtoto ameshakufa.
Hiyo ni siku ya ngapi sasa tangu apotee ilikuwa?
Ilikuwa siku ya 5. Nikaanza sasa safari siku ya Jumapili. Jumatatu nikaamkia hapa kwenda kituo cha polisi. Mpaka nikatoka polisi hapo nikaambiwa niende kituo cha nini?
Ndio ukamkuta mwanao.
Ustawi wa jamii. Kutoka ustawi wa jamii wakaniambia pumzika kwanza hapo, mtoto wako tulishampeleka kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Nikasema sawa. Mpaka saa 9:30 ndo mtoto nikamwona amekuja, umemleta.
Ulipomuona mwanao?
Nilishukuru Mungu. Nilitoa ahadi, nilisema nikimpata mwanangu nitambeba mgongoni, nikawa nimemnyanyua mtoto, nikawa nimemweka mgongoni. Nikawa nashuka nazo na nimeshuka kwenye ngazi.
Ulivyoongea naye mtoto ametokaje tokaje kutoka Singida mpaka Dar es Salaam?
Mama anasema mimi sijui. Mimi nilikuwa namtafuta babangu, babangu simuoni. Alikuwa yupo huku Dar es Salaam. Anasema yeye alipanda treni. Basi akawa anajificha ficha tu kwenye treni, mara sijui wapi, mara chooni, sijui wapi, wanamshika anakimbia hivyo hivyo mpaka kufika hapa. Alivyoshuka ndo mapolisi wakamshikilia mpaka kituo cha polisi kwenda kumhoji.
Kumuuliza sasa.
Sasa mimi nilikuwa namtafuta baba. Ndo picha zikaja zikaonekana mtandaoni.
Mpaka kupigiwa simu.
Mpaka kupigiwa simu.
Na alikuwa na nguo zake za shule.
Hapo nguo za shule ndo alikuwa hana, kashabadilishwa na nguo, hata sielewi.
Yaani alivyotoka huko mpaka kwenye treni kote alikuwa na nguo zake za shule amepanda kwenye treni.
Alikuwa kwenye na nguo zake za shule. Alipofika huku sijui ndo akambadilisha nguo. Mimi nashukuru mapolisi, waandishi wa habari, dada Geah kwa kunitangazia. Nashukuru alhamdulillah na bila alamina, namshukuru mwanangu kunitangazia kumpata.
Kwa hiyo baba yake ameonana naye sasa baadaye.
Kashaonana naye jana.
Uliza sasa umekula nini, ulikuwa anakula nini kwenye treni?
Alisema alikuwa ananunuliwa vyakula tu na watu 11.
Na watu wasalimia. Ana miaka mingapi mtoto wako?
Anasoma darasa la 4. Naona kesho tunataka turudi. Naenda kumfanyia dua. Naenda kumfanyia dua kwa sababu niliahidi nikimpata mwanangu nitamfanyia hiki na hiki.
Sawa sawa.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.